أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli وهدي قلبي وسدد lisani بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Ama ba'd, tunarudi pale kidogo kumwelezea Yunus alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema wa inna Yunus lamina al-mursalin, na hakika Nabiullah Yunus alayhi salam ni miongoni mwa mitume. Huwa ibn Matta, Yunus anaitwa Yunus ibn Matta kwa shada ya te, wa huwa ibn al-ajuzi, naye ni mtoto wa kikongwe, allati nazala alaiha Ilyas, kikongwe ambaye alishuka juu yake Nabiullahi Ilyasa pale. Fasafa indaha, akajificha mbele zake, min qaumihi, kutokana na jamaa zake, sitata ashhuri, miezi sita. Miezi sita alikaa Ilyasa pale nyumbani kwa yule ajuzi ambaye alikuwa ni mama wa Nabiullahi Yunus. Wa Yunus, na Nabiullahi Yunus sabiyun, ni mtoto mdogo, sawa, ambaye alikuwa ananyonya, sawa. Wa kanat ummu Yunus, na alikuwa mama wa Yunus, takhdimuhu binafsiha, alikuwa akimuhudumia Ilyasa yeye mwenyewe, watuanisuhu, na kumtia moyo, alikuwa akimtia moyo juu ya yale ambayo yamempata, sawa. Wala tadakhira anhu karamata taqdiru alaiha, na katu yeye hakuacha kumlindia heshima yoyote aliyoiweza yeye. Mama yake Yunus hakuacha kumlindia heshima Nabiullahi Ilyasa yoyote aliyoiweza, alimpa heshima yake. Umeelewana? Wakati huo Yunus ananyonya. Umeelewana? Thumma inna Ilyas, kisha hakika Ilyasa adhina laha au ni adhina lahu, itakuwa ni laha ni lahu. Alimtaka ruhusa yule mama yule, sawa, fi siyahati, kutoka kwa ajili ya ibada. Falahika biljibali, Ilyasa akapanda kwenye jabali. Wa mata Yunus, Ibnu lmar'a, akafa Yunus mtoto wa yule mwanamke. Yunus akafariki huku nyuma, sijui naeleweka vizuri. Fakharajat fi athari Ilyas, yule mama akatoka katika kufatafata zile athari, nyayo za Ilyasa zile, tatufu waraahu fil jibal, anazunguka zunguka mbele yake katika jabali, hata wajadatuhu, mpaka akampata. Maanake alikuwa akimtafuta mpaka ikafikia akampata. Fasaalatuhu, akamuomba an yad'u Allah laha, sawa, an yad'u Allah laha, amuombee Mwenyezi Mungu yeye, laha yarejea kwa yule mama, la'allahu yuhyi laha waladaha, yawezekana kabisa Allah akamuhuishia yule mama mtoto wake. Sawa jamani, maanake mtoto kafa. Fajaa Ilyas ila sabii, Ilyasa akaja kwa yule mtoto baada 14 yauma, baada ya siku 14, wiki mbili, akaja baada 14 yauma madat min mauti, baada ya siku 14 zilizokwisha pita tangu kufa kwake. Fatawalla, akatawadha, wasalla, na akasali, wadaa Allah, na akamuomba Mwenyezi Mungu. Sawa, tuelewana vizuri. Fa ahya Allahu taala Yunus ibna Mata, Mwenyezi Mungu akamuhuisha Nabiullahi Yunus ibnu Mata kwa dua ya Ilyasa alayhi salam. Wa arsala Allahu Yunus ila ahli Ninawa, akampeleka Mwenyezi Mungu akamtuma Yunus kwa watu wa Ninawa min ardhi, sawa, Mausil, katika ardhi hiyo akamtuma huko. Wakanu yaabuduna al-asnam, na walikuwa watu wa huko wakiabudu masanamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamtuma huko. Tumeelewana vizuri? Wa inna Yunus lamina al-mursalin, na hakika Yunus ni miongoni mwa mitume. Idha abaka ila al-fulki, kumbukeni pale alipokimbia, sawa, ila al-fulki al-mashhur, kwenye kile chombo chenye kusheheniwa, chombo chenye kujazwa. Hina ghadhaba qaumihi, pale alipoghadhibikiana na jamaa zake. Sawa, tumeelewana? Pale jamaa zake walipoacha kumsadiki, alipowaambia kwamba itateremka adhabu ambayo yeye aliwaahidi itawapata, na ikawa haikushuka. Umeelewana? Lamma lam yanzil bihim aladhab alladhi wa'adahum bihi. Hapa farakiba safina, akapanda kwenye jahazi, kwenye kile chombo cha kusafiria. Fawaqafat fi lujati lbahr, kikasimama katika mkondo wa bahari. Faqala almalahun, wakasema wale manahodha wale wafanyakazi, manake wale asema wakana min adatihim, ilikuwa ni miongoni mwa desturi yao, anna safinata, kwamba jahazi, idha kana fiha ahli, akiwemo.
Kwa wanawake sawa, tudhihiru alqura, idhihirishwe, manake adhihirishiwe basi kura. Fasahama qara ahlu safina au ahla safina, akapiga nao kura wale watu wa jahazi. Atafutwa sasa nani? Na yasemekana ile kura ilipigwa mara tatu. Umeelewana vizuri? Yasemekana ilipigwa mara tatu ile kura ile. Tumeelewana? Fakana min almudhadhin, akawa ni miongoni mwa wale wenye kushindwa. Faalqauhu fil bahri, wakamtupa katika bahari kule ufukweni, kule katikati ya mkondo. Umeelewana? Luja kule mkondoni wakamtupa mahala
Yaani sasa kama vile Rungwe kule kwenye mkondo umekaa, sina maana.
kule mkondoni kabisa kule ambapo majahazi yalipita yakapasuka huko katikati kwenye maji mengi huko, wakamtupa huko. Tumeelewana? Hapa pana darasa kubwa sana, kwa sababu Yunus aliondoka akawaacha jamaa zake bila ya maelekezo. Umeelewana? Man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, bila ya maelekezo. Na ni jambo yeye aliliona busara yake ni ile. Faltakamahu lhut, akammeza yeye chewa, wa huwa mulim, na hali yeye ni mwenye kutenda lile atakalolaumiwa. Manake ati bima yulamu alaihi bidhahabi ila albahri wa rukubi safina bila idhni min rabbihi. Naona hapo kwa shida ikawa hapo. Falaula annahu kana min almusabbihin, na lau si kwamba hakika yeye alikuwa ni miongoni mwa wale wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu, fi batni al-hut, katika lile.